Yo, mambo vipi mwanafamilia wa MultiSide? Leo tumekudondoshea mwendelezo wa movie yako pendwa kabisa ya Merlin, na leo hii tupo sehemu ya 46, na kwenye video hii tutapiga sehemu ya 46, 47 na 48. Alafu pia nawakumbusha kuendelea kuchagua ni movie gani ifuate baada ya Merlin kuisha ambayo ungetamani kuirevise. Zipo nyingi sana, Prison Break, Sika, Badland, Spartacus na nyingine nyingi ambazo unazitamani tuzifanyie recap. Dondosha comment hapo chini, lakini pia hakikisha una subscribe kwenye channel yetu ya MultiSide, na kubwa zaidi ku like na ku comment video hii. Sehemu ya 46 ilikuwa inaitwa The Secret Share. E bwana, hii ni sehemu inayosikitisha sana. Inaanza kwa kutuonyesha Morgana akiamka baada ya muda mrefu tangu alipodondoshwa na Merlin sehemu iliyopita, na sasa wanagundua kuwa Garius huenda anamfahamu Emirates wa kweli ni nani. Morgana na Agravain wanakula njama kumteka Garius, wamtese mpaka atakapowapa jina na kuonyesha Emirates ni nani. Morgana anaenda kukutana na mtu anaitwa Alator of Catha, mwanajeshi na priest wa Old Religion mwenye uwezo wa kumfanya mtu akiri na kusema ukweli kupitia mateso makali anayompatia. Morgana anampa kazi moja ya kumfanya Garius awaonyeshe Emirates ni nani. Baada ya hapo njama za kumkamata Garius zimeanza. Camelot Agravain amemchukua Garius na kumhoji huku Arthur akiwepo. Garius anaulizwa maswali mengi yanayoumiza sana, na ni kama vile Garius ni mtu mbaya na asiyeaminika ndani ya Camelot, yaani wamesahau yote aliyoyafanya. Mwisho hawapati chochote na Garius anaondoka zake kwa hasira. Usiku Alator anaingia Camelot na huku Agravain anamuita Merlin na kumzubaisha ili Alator amchukue Garius. Plani yao inaenda sawa kabisa. Wanafanikiwa kumteka Garius na wanaondoka naye. Merlin akiwa kwa Arthur, Agravain anaenda kwenye chumba cha Garius na anaweka kitabu cha kichawi. Kisha anaamuru kengele ya Camelot igongwe na Agravain anasema Garius ametoroka Camelot baada ya kuhisiwa kuwa ni mchawi. Agravain anasema kwamba Garius ni mchawi, hivyo ameamua kutoroka. Msako unafanywa kwenye chumba cha Garius na unakuta kitabu kile cha Agravain alichokiacha, hivyo Garius anaonekana kweli alikuwa ni mchawi. Huku Garius kafikishwa eneo la mateso na Morgana anaanza kumtesa Garius. Garius anajaribu kujisaidia kwa kutumia uchawi, ila uchawi wake hauna nguvu mbele ya Alator. Merlin anaenda kwenye chumba cha Agravain na kufanya uchunguzi na anaona kiatu cha Agravain kikiwa na vumbi ambalo linaonekana sio la Camelot. Anarudi chumbani kwake ili kufanya uchunguzi kuhusu vumbi lile. Gwaine anatokea na kumwambia kwamba analifahamu vumbi hilo, na haraka yeye pamoja na Gwaine wanatoka kwenda kumtafuta Garius. Baada ya mateso makali, Garius anamtaja Merlin kuwa ndiyo Emirates. Yote haya anakiri mbele ya Alator bila Morgana kuwepo. Merlin na Gwaine nao wanaingia na Merlin anatumia uchawi kuwadhibiti watu wa Alator, na muda huo huo Morgana na Agravain nao wanaingia na Morgana anamtuma Agravain kumuua Garius kwani anajua ukweli. Wakati Agravain anataka kumuua Garius, Gwaine naye anatokea, hivyo Agravain anapotezea. Morgana na Merlin uso kwa uso na Alator anatokea. Morgana anamwambia Alator kuwa huyu ni Merlin na ni kijakazi tu, hana nguvu zozote za kuwadhibiti. Muda ule ule Alator anamwambia Morgana kwamba anamfahamu Emirates ni nani. Alator anagoma kumwambia Morgana kuwa Emirates ni nani na anampiga kimbola Morgana na kumdondosha chini. Alator anamwambia Merlin kuwa anafahamu yote na anafahamu kwamba yeye ndio Emirates, lakini siri hiyo atakufa nayo, na amefanya hivyo kumlinda Merlin kwani anatakiwa kutimiza jambo kubwa hapo baadaye. Huku Camelot, Garius anaamka na wanapiga story na Merlin, kisha Arthur anatokea na kumuomba msamaha Garius kwani alimuhisi vibaya na kudhani kwamba yeye ni mchawi bila kujua kwamba Garius alitekwa. Na huo ndio unakuwa mwisho wa sehemu ya 46. Sehemu ya 47 inaitwa Lamia. Tunakutana na Mary Hodwen ambaye ni rafiki wa Guinevere. Ameleta habari kwa Arthur kuwa kijiji chao cha Longstead kuna ugonjwa hatari umekuja na unaangamiza wengi sana. Arthur anaongea na Garius, ila Garius kwa kuwa amebanwa anamtuma Merlin aende kwani anaweza kumudu ugonjwa ule na kuutibu kwa wagonjwa wale. Asubuhi Merlin, Guinevere na Knights wengine wameenda Longstead kutoa huduma ya matibabu. Merlin anajaribu kuwatibu kwa dawa za Garius ila hazifanyi kazi. Anajaribu kutumia uchawi wake nao unagonga mwamba, hivyo anagundua kwamba ugonjwa ule ni wa kichawi. Asubuhi bado hali za wagonjwa zimekuwa mbaya zaidi, ndipo Merlin anaamua kwamba inabidi warudi Camelot wamlete Garius mwenyewe. Merlin, Guinevere na Knights waliokuja Longstead wakiwa wanarudi kuelekea Camelot wanakutana na manyemera waliomteka mwanamke, wanaingia na kupambana nao ili kumsaidia binti yule. Lakini Percival anaonekana kumjali sana binti yule na binti yule anajitambulisha kwamba anaitwa Lamia. Merlin anawaambia kwamba inabidi waendelee na safari yao kuelekea Camelot ili kumleta Garius Longstead. Merlin anajaribu kumgusa Lamia ila Percival anamsukuma. Guinevere na Merlin wanashtushwa sana na jambo hilo. Huku Arthur anashangaa mbona kina Merlin hawajarudi. Baada ya muda tunagundua kwamba Knights wote wa Camelot wanakontroliwa na Lamia, yaani wote wanafanya kile ambacho Lamia anataka. Lamia anawakontrol wampeleke anapotaka yeye na wasiende tena Camelot kama Merlin na Guinevere walivyokuwa wanawaambia Knights waende. Knights wamekuwa wakali sana na hawamsikilizi yoyote, yani hawamsikilizi Guinevere wala hawamsikilizi Merlin. Njiani wanapigana wao wenyewe kwa wenyewe kisa Lamia, huku Garius naye amefika Longstead na anagundua kuwa ugonjwa ule umesababishwa na kiumbe hatari na anagundua huenda ni binti yule ambaye ni Lamia, ambaye ana uwezo wa kuwa control watu na pia ana uwezo wa kuchukua nguvu za watu. Usiku huku kina Merlin, Lamia anakutana na Elian na anachukua nguvu zake na hivyo kumfanya Elian kudondoka chini baada ya kumcontrol. Asubuhi wanamtafuta sana Elian na wanamkuta kwenye hali mbaya sana, na sasa Guinevere na Merlin wanagundua kuwa Lamia ndiyo amefanya yote hayo. Safari inaendelea na Lamia anawapeleka anapotaka yeye. Merlin anawaambia ni mtego, ila Knights hawamuelewi na hawamsikilizi kabisa. Wamefika eneo husika na ndani ya jengo lile hali inazidi kuwa mbaya na Lamia anazidi kuwamaliza wanajeshi mmoja mmoja. Anataka kummaliza Sir Leon, ndipo Merlin anatokea na wanapigana vimbola sana. Merlin anatuma upanga wa kichawi kumtupa mbali kiumbe yule, anadondokea kwenye giza, lakini baada ya muda anaamka tena akiwa na umbo lake sasa la kiumbe kile na sio umbo la Lamia kama ilivyokuwa mwanzo. Jitu lile linamdaka Merlin na Guinevere. Merlin anataka kutumia uchawi ila Arthur anatokea kwa nyuma na kulipiga upanga kwa nyuma. Jitu lile au likiumbe lile linazima kabisa, na baadaye wale wote walioumizwa na Lamia wanakuwa sawa tena. Baada ya kutibu ugonjwa ule kule Longstead pamoja na kuwatibu Knights waliokuwa wamedhurika, huo ndio unakuwa mwisho wa sehemu ya 47. E bwana, kama bado hujasubscribe please na kukumbusha kufanya hivyo ili kuwa karibu na channel bomba ya movie recaps nyingi zinazotoka kila siku. Sehemu ya 48 ilikuwa inaitwa Lancelot de Luke. Leo Arthur anamwambia Agravain kuwa ameamua kumuoa Guinevere. Agravain anapinga sana, ila Arthur anasema ashaamua na itakuwa hivyo. Agravain haraka anapeleka taarifa kwa Morgana na Morgana anajipanga kuizuia ndoa ile. Morgana anaenda kukutana na mtu anaitwa Docrade. Huyu ni mchawi wa zamani sana na ni kiumbe mwenye uchawi mkubwa wenye nguvu kubwa. Anampa koini yenye uwezo wa kumwamsha mtu yoyote ambaye alikuwa amekwisha kufa, kumrudisha kuwa hai tena. Morgana anafuata masharti aliyopewa na anaenda kwenye ziwa linaloitwa Nemhaun na huko anamfufua Lancelot baada ya kurushia koini ile kwenye ziwa lile. Tunajua Guinevere anampenda sana Lancelot, hivyo Morgana anataka kumtumia kuiharibu ndoa ile ya yeye pamoja na Arthur. Lancelot hakumbuki chochote, ila Morgana anampa kazi moja tu ya kwenda Camelot na kumfanya Guinevere ampende tena na asimpende Arthur kama ilivyo hivi sasa. Huku Camelot, Arthur anamwambia Guinevere waoane na Guinevere anakubali. Kabla ya harusi kuna mapambano yameandaliwa na Arthur na Lancelot anaingia na anashinda. Kisha anavua helmet na Guinevere na akina Merlin wote wanamuona na wanashangaa sana kumuona Lancelot akiwa hai tena. Merlin anagundua kuwa wamepigwa baada ya Merlin kumuuliza Lancelot kuhusu yeye na Lancelot kuonyesha kwamba hakumbuki kama Merlin na uchawi, kitu ambacho kinamshangaza sana Merlin kwa sababu Lancelot alikuwa anamjua Merlin kwamba ni mchawi. Merlin na Garius wanaanza kuwa na mashaka kuhusu Lancelot wa mchongo. Guinevere anakutana na Lancelot na Lancelot anamkumbusha kuwa anampenda sana. Lancelot anazidi kushinda mapambano na inaonekana Guinevere anamfurahia sana. Baada ya siku kadhaa kupita, Agravain anamuita Lancelot na kumwambia aende akakutana na Guinevere, na Lancelot anatii kama alivyoambiwa na Agravain kwa sababu Agravain ni kama master kwake kama alivyo Morgana. Anamuita Guinevere kwenye chemba na wanapiga story. Agravain wakati huo huo anaenda kumwambia Arthur kwamba amemuona Lancelot na Guinevere wakiwa sehemu moja, sehemu iliyojificha. Arthur kwa hasira anatoka na kwenda kuwafuata. Anafika na anakuta Lancelot na Guinevere wanapiga kisi zito. Arthur anapigana na Lancelot na kidogo Lancelot amwangamize Arthur, ndipo Merlin anaingilia kati kwa uchawi. Arthur anataka kumuua Lancelot kwa upanga, ndipo Guinevere anaingilia kati na kumstopisha. Arthur kwa hasira anawatupa wote jela. Baadaye Agravain anamwambia Arthur adhabu yao inapaswa kuwa kifo wote wawili. Siku ya hukumu Arthur anawatoa watu wote nje, kisha anabaki yeye na Guinevere na wanaongea kwa muda mrefu sana. Guinevere anajutia sana makosa yake kwa sababu siku iliyofuata ilipaswa kuwa siku ya ndoa. Arthur anamlaumu kwa nini ameshindwa kuvumilia hata siku moja na kuonyesha makucha yake yote kwamba hampendi Arthur na anampenda Lancelot. Mwisho Arthur anaamua kumfukuza Guinevere Camelot badala ya kumuua kama ilivyokuwa sheria ya Camelot. Agravain anampa Lancelot ujumbe kutoka kwa Morgana uliomtaka Lancelot ajiue yeye mwenyewe kwa sababu lengo la Morgana limekwisha kutimia, na Lancelot anafanya hivyo kutii amri ya Morgana. Arthur aliamuru Lancelot azikwe vizuri. Tunamuona Guinevere akiwa anaondoka Camelot akiwa anatia huruma sana, huku Merlin akimsindikiza kwa macho ya huruma. Na huo ndio unakuwa mwisho wa sehemu ya 48 na mwisho wa video ya leo. Asante kwa kuwa nami mpaka tamati ya video hii. Hakikisha umesubscribe kwa movie bora na simulizi bora kwa lugha ya Kiswahili. Mpaka wakati mwingine, bye bye.